Nione wale wamefurahi kuniona. Wale wamefurahi kuniona. Hata mimi nimefurahi sana kuwaona. Ilikuwa lazima leo nifike hapa Mayanja, nionane na nyinyi, nione vile mnafanana, nyinyi pia muone vile mimi nafanana. Niko sawa, siko sawa? Niko sawa sawa? Iko watu wameniambia ati hii Tuti Marakaru nisijaribu kukanyaga hapa, ati nyinyi ni watu ya ule mtalii kutoka Nairobi. Nyinyi sio watu ya mtalii. Nione watu yangu, watu yangu ya hapa, ya hapa, ya hapa. Sasa mimi nimesikia ati yule mtalii ndiyo mara yake ya kwanza kupiga kura hapa Bungoma itakuwa 2027. Mimi nikasikia alihama hapa kitambo kama miaka 30 ambayo imeisha. Hata hapa Bungoma kuna mahali pengi ambayo yule mtalii akienda anapotea. Alafu nimemwambia ati yako na bibi yake ati ni mkali kabisa kwake huwezi ingia. Ati bibi yake alimwambia hapa kwangu watu hawawezi kanyaga, wajengee mahali pengine penye wanaenda wanakaa kule. Sasa yule ambaye anapakua watu hapa duniani kwamba nyinyi mkae hapa, hii msiende, huyo ni mtu anaweza kuongoza watu kweli? Kwani nyinyi mnaona hii Bungoma ni ya kuongozwa na mtu ya familia moja? Kwani nyinyi wamama wengine hawazai? Si wanazaa? Huyo mtalii aende asiende? Atembee asitembee? Nione wa kusema mtalii aende, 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 aende. Nyinyi mkipima hata yule mtalii, ukimwambia umelala njaa, anafikiria ati hukuwa na appetite ya kula chakula. Ukimwambia ati unatembea bila viatu, atafikiria ati pengine wewe ulikuwa tu unaamua tu utembee bila viatu. Sababu yeye alizaliwa kwa mkeka, alizaliwa kwa mattress. Yeye hakuwahi enda kwa ile maneno ingine ile ambayo unaenda kwa choo na ile ya kuchuna kwa barabara hiyo matawi. Yeye ameanza na maneno hii ya toilet paper hii. Akakuwa na faida, akakuwa mkubwa pale, akianza kwenda kusoma, ako na ndugu yake, alikuwa wakili tajika hapa town, akapeleka yeye India, akasoma, akarudi, akaendelea. Nyinyi mkikaa nyuma yangu, yule mtalii, nitamkimbiza mbio kama baisikeli ya kuibiwa. Yeye ameshinda akisema ati mimi sina ajenda yenye kuambia wananchi. Yeye anasema ati yeye ni mpole, hatukani watu, lakini ameweka watu wananitukana mimi, ati kilo yangu haitoshani kama ya kukuru. Kwani mwenye kupima kilo yangu si bibi ndio mwenye kupima kilo yangu? Yeye anapima kilo yangu namna gani?